Njia za uzazi wa mpango ni salama na zimetumika kwa muda mrefu. Kuna vidonge, sindano na hata mbinu za kudumu. Leo tutazungumzia zaidi kuhusu kila njia ili mfanye maamuzi huru na sahihi. Kila mtu anao haki ya kufanya maamuzi bora kwa afya yao na familia zao. Pia uzazi wa mpango ni ngao ya kumsaidia mama kuwa na afya bora na watoto kwa ujumla.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar, TAMWA.
Waswahili wanasema vya kale ni dhahabu. Leo Asam Online TV tumefika katika kijiji cha Chaani, mkoa wa Kaskazini A, Unguja, na tumefika kwa Bitatu Mawazo Silima ili kujua historia ya jina la Chaani, lakini pia kujua mila na desturi za wakaazi wa Chaani zilikuwaje hapo zamani. Bibi huyu ana umri wa miaka 135 na alishiriki katika harakati mbalimbali za uongozi na kumkomboa mwanamke. Mimi ni Angel Paul, nikusihi tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Historia ya Chaani kama mnavyojua mpaka sasa hivi mimi na mengi kanishinda kusema, lakini mengi nitazungumza kwa sababu mengi hapa alikuwa na vijana wa Kiarabu wakitufanyia karaha, unachokilima wanatia moto, unachokilima wanavunja vunja toka na kuja zao, akiitwa Saidi Sudi Ali. Sasa akakaa hapo na kwamba anafanya vitendo vikubwa vile havina maana, akaona nitashindwa kufanya na kukusudia, lakini mpaka sasa nitaondoka ndio zangu, maana hii si Chaani. Akaita Kaani. Upo? Aliita Kaani kwa vitendo, kwa anafanya vitendo vya Firauna, kila mtu anamuogopa. Maana kama atakuja hapa mtu ana mumewe, mumewe atajificha, mwanamke akimbie. Kwa ubaya aliokuwa nao binadamu huyo mpaka sasa hivi. Basi alipona yeye nitazidiwa mpaka sasa hivi, alisema nitakwenda zangu, akaita hisi Chaani kaeni. Watu kaesie wenyewe kwa vitendo kwa namo kesha shinda kufanya na wafinya Firauna wake. Ndio ikaitwa Chaani jina lake, lakini Kaeni kaita yeye Saidi Sudi.
Kwa hiyo mwanzo ilikuwa inaitwa Kaeni, lakini baadaye tena ndo akaita Chaani.
Akiita Chaani, sasa akaja kaita Kaani. Kaeni Unguja ino. Akatoka akaenda zake.
Naam, sasa katika swala la utamaduni, yani mila na desturi za hapa Chaani zipoje?
Na kutoka mbali wanangu mie, msinione mfupi mkaniona mwembamba, natoka mbali, maana mengine lazima niakalie kitako. Mengine niaache kwamba natoka nayo mbali. Hebu tufikirie mpaka sasa hivi sisi hapa kulikuwa watu wakapiga kura. Zamani wanaume peke yao kura inapigwa. Baada ya kusha kupiga kura wanaume atuchaguane, tukaingia Youth League tukachaguana. Tukachaguana wanaume na wanawake, tukakaa na mkutano, tulishakuweka mkutano tukajadili, jamani tutafanya namna gani? Kwa nini ikawa wanafanya kazi wanaume peke yao, sisi nyuma tumekaa tunangoja waume wetu, hata tunakula nini? Kuzoga tuzoge sote. Kuzoga nini? Kukaa na njaa, tukae sote wanawake na wanaume, lakini kura tuendelee sote hivi na bwana. Mwanamume kwamba ni mwanamke kufuata mwanamume, au sivyo? Na ufanye ikawa tukaendelea na mwendo wetu huo mpaka sasa tukute mkutano, utafanya vipi mpaka tufanye mpango huu? Hata na sisi tuvoti wanawake, tutavoti kwa sababu ile jambo ni jambo la mpango. Tukafanya mpango, nikachaguliwa chairman wa ushiriki, tukaendelea ni volunteer, nikaendelea kuendesha kazi yangu volunteer na chini yangu mwenyewe nao, nikaambia mimi nitafanya kazi hiyo mpaka tuvote na sisi wanawake. Utaweza, nitaweza, utaweza, nitaweza, wote nitafanya, nitafanya wote, nitaweka pamoja mimi mwenyewe mpaka sasa hivi. Hapo tuliingia kazini, tukaweka mkutano, tukaweka mkutano, tukaweka mkutano kula jimbo tunaita watu wakubwa, lakini ndio ushatutoka. Tukaweka mkutano wetu Mahonda kwa mzee Hasani Rehani, tukaweka mkutano, watu wadonge wakaja, tukaweka mkutano wetu, tukajadili, hivi utaweza, nitaweza. Utaweza kutafuta mkutano wako kwa kukusanyika wanawake watu, naweza. Mshanichagua mimi kwa mpaka sasa hivi ni chairman wa ushiriki, na mmenipa kiko cha kuchagua chagua, mmenipa kiko cha kupiga piga mbio, mimi nitakwenda mbio niendelee mambo yangu. Hewa tukatoka tukakisha nikaachia kazi yangu. Nikaingia ndani ya kazi yangu ya volunteer mpaka sasa hivi kuhangaikia umoja wa wanawake, wanaume peke yao. Umoja wa wanawake tulingane sote na sisi. Hapo niliingia njiani mie.
Na leo mzee chini yangu tukafatana mpaka sasa hivi tukaingia majimbo sasa kutafuta kufa. Maana kufa utakufa unamwendea Mmangoja atakubali Mmakonde? Unamwendea Mnyamwezi atakubali Mnyamwezi? Umwingie mtaani pake kwa hafula. Tumeingia kaka dada mia, tumeingia kitoka kufa. Tumeingia kwenye mkutano wetu tukaendelea kuwatafuta vijana wanawake mpaka tukakutana. Tutaweza mama, tutaweza mama, mtakuja si kuitwa. Tutakuja pahala gani? Mahonda kwa nani? Hassan Rihani, nani yetu sheha. Haya. Ikanaendelea kazi yangu hiyo hiyo mpaka nikawapata. Baada ya kusha kuwapata watu wangu wale, tukaweka mkutano. Hebu niwekeni mkutano, watu wangu waje siku gani kwenye mkutano wetu wa sheha yetu. Tukaweka mkutano, nikapewa habari, nikawapa habari vitano, walikutana sie pale. Tukakutana sote wanawake Makonde, Makuwa, Mzaramo, Mnyamwezi, pahala pamoja. Tukazungumza yetu, halafu tukalindana. Baada ya kusha kulingana, tukaingia mchezo wa kubadilisha mpango gani tutafanya. Tutafanya mpango huu, tufanye mpango huu, tufanye mpango mpaka tufuzu, na tuliufanya tukafuzu. Na tulifuzu mama mpaka sasa hivi kwa mkutano wetu. Tukafuzu, tukaingia ndani ya kundi sisi la kuingia uchaguzi wanawake na wanaume. Upo? Tukaingia uchaguzi wa wanawake na wanaume, kupata nchi yetu usalama. Tupate usalama wetu wa nchi. Tukaifanya kazi, tukaifanya kazi, tukaifanya. Hata ukaingia uchaguzi sasa kuna maandishi. Tunapita tukaandikisha kwenye maskuli haya ndio vituo vyetu, hospitali, watu tunatoka tunapisha, tunapata sisi tunafanya kazi zetu mpaka kufika hii leo. Tumo ndani ya kutumikia serikali yetu na haturudi nyuma. Mimi sirudi nyuma. Kwani nilikotoka siwezi kurudi nyuma hata kidogo kidogo. Siwezi kurudi nyuma mpaka sasa iko hapa ndipo tena mpaka sasa sirudi nyuma.
Sasa bibi, unawashauri nini hawa wanawake wengine ambao wanakuwa na ile hofu ya kuingia katika masuala ya uongozi?
Maana kama tuambe jamani, kuna uchaguzi, mimi nimeambiwa watu wanataka kuingia kwenye uchaguzi wa uongozi, si husikia tu. Fulani nasikia kataka kuingia uongozi ikiwa mwanamke ikiwa mwanamume, lakini hakuna shauri. Sasa hivi mpate kujua mpaka hivi sasa binadamu laki hakwambii mtu. Upo lakini madhali nishachaguliwa na yule ninajua hakika ni mzee wetu wa zamani, siwezi kumuuliza. Kwa nini huwezi kumuuliza? Na ndiye lako wewe kutengenezea yule. Basi hakuna hayo sasa. Kama nitamwambia tantilia fitina sitopata uongozi mimi, anakaa kitako. Sikutengenekewa kuharibikiwa au sikuharibikiwa. We mtu mzima na mtoto sawa sawa.
Sio sawa.
Anaolijua yeye unalijua. Haje kukuuliza utamuongoza vipi dada? Yeye mwenyewe haji, utamuongozaje mtu huyu? Na hataki umuongoze. Utasikia fulani huyo leo leo bwana kachaguliwa, kapatikana yule bwana hodari. Hana uhodari kwa sababu kule unakokwenda mpaka sasa hivi hata ukiuliza huwezi kujibu nini. Wala hujui unatoka wapi utakafika hapa. Utaona kwa mimi nishachaguliwa bwana uko pahala kiaza na mimi nitafuzu, hutofuzu. Hufuzu au utafuzu.
Mafunzo kwa sababu hujui nini kilitokea huko nyuma.
Kitu kati bahati hiyo haipo hiyo mwanangu.
Shauri.
Ukishachaguliwa wewe, mimi nishachaguliwa, napiga mimi na kwenda usoni tu. Fulani kachaguliwa, kachaguliwa, haya. Anakuja siku nyingine kutia kura, anakuja kuomba kura, unampa, ukishampa kenda zake. Hana kwa hakuoni hata hujambo hapiti.
Hakuoni tena.
Anakwenda zake. Hana kwamba jamaa nishakwenda piga, nishakwenda kuomba, lakini kuna mtu mzima kwa nimfike peke yake. Hakuna sasa dada yo, maana ukimfika mwanzo yule mtu mzima atakuongoza njia njema, lakini leo haji ataka nipate uongozi tunaongoze na watu. Kumbe ile ongozo lenyewe la ushoga yako kutupa wewe, maana hudumu kujua la kuendea. Utaona shakwama na kola hii pa kukwama, si pa kukwama kwa dharau zako wewe mwenyewe. Basi mpaka sasa hivi huwezi kumuongoza dada, wala huwezi kumjua nia zake nini kwako wewe. Je, utamfanyia? Humfanyie. Kwa nini? Kwamba hakuja. Basi mpaka sasa ni kama hiyo, siwezi kuyajua hayo, maana hatupitii. Wale watoto wetu hatupitii, wakishapata basi nishapata mimi bwana, nikahangaika.
Wanaenda mjini huko wanakaa tena, wanasahau.
We anakwambia mimi kiuo changu kimeanguka kile pale, mwanangu pa kupikia sina. Mjinga anataka yake ya kuomba tu yule. Ngoma aina kwa aina, lakini zimepita. Zamani kulikuwa na ngoma ya mkwaju, mkwaju ngoma.
Zamani kulikuwa ngoma ya gonga, ngoma tunacheza. Sasa hivi tumeingia kunako bumbwi, tunapitisha wenyewe nyumbani petu, mtaani petu, kufurahisha nafsi zetu na wenyetu. Hawakufanya mtu mmoja eti hushiriki mama. Wameshiriki watu wazima waliotuzaa, tukashiriki nyuma, sisi tuka kidogo tumefuata mgongoni mpaka tukatambua kwa hiyo kuna jambo kiasi linalotakiwa, ehe. Ikawa tuko pamoja na wazee wetu. Maana utaambiwa malezi ya zamani yarudi, mwambie kweli, si uongo. Mwambie muongo tu. Kukwambia malezi ya zamani na hivi sasa hivi na malezi ya zamani yarudi, mwambie muongo aliyekwambia weye. Hata ukakubali wewe kuniuliza mimi, mwambie hivyo hivyo. Ehe. Zamani si leo dada. Zamani mtoto mnakwenda pahala na mkuta mtu keshapika nyumbani pake. Mama njoo tule haya mama asante. Unamtupia jicho mwanao. Hataki wewe wale yule. Jicho tu. Ah, mama twende zetu. Mwanangu ndo kwa tunafika mama twende zetu. Njoo baba ule wewe mwache mama kaki tako. Njoo mwanangu. Ah, mimi sitaki, tumekula sasa hivi nyumbani. Huja kionja. Unaogopa nini? Mzee wako unamuogopa? Sasa hivi usubutu. Utasubutu sasa hivi kulifanya kama hilo? Njoo ule anashangaa, wewe mtoto njoo kula we. Atakuja kula. Ukampiga nyumbani lakini kesha kula. Na sivyo unavyotaka we. Mtoto muongo umo kidogo sana yule, mimi nitakwenda kuomba. Kesha kupetesha. Zamani hata kidogo. Hapiti hayo, anakuogopa eti. Anakuogopa sana mama anacho, hasubutu kufanya kama hivyo. Leo atakwambia atakwenda kuchukulia sasa. Ngoja kuchukulia iko kule ndani chungu ndani ya chupa. Sasa hivi atakwambia mtoto, zamani hakutendei wala hakwambii. Vilimo vingi tunajishughulisha. Muhogo tunalima, mpunga tunalima, migomba tunalima, mpaka sasa migomba ile ya kwangu mpaka kulima. Wanyonge tu dada. Kama utaka kitako hukulima utafanya nini wewe? Huku nyuma una ulezi. Na ulezi unataka kula. Muongo ukipata mboga utapatia chupu na pilipili, njoni kwanza mema atafune. Atakuja kaa kitako mwanangu atakula mboga na kunywa maji. Mimi nimekula mboga kwetu tamu kweli kweli. Hujapika bado chochote. Hodari wale hawana shida wale. Wale watoto shakula, wasema anajisifia shakula. Hapa usubutu kufanya kama hayo. Je, huna unafedheheka sema. Tunajivunia unyonge wetu, nimepata sikupata pia ninakula kwa sababu mnyonge. Upo, lakini tunajivunia sana sio unyonge. Maana ile kutokwenda kwambia nigae na mimi huko jamani nimepika vibaya. Lakini kwa nyumba yetu ya kwanza ya pili ya tatu mshashiba na katikati. Kapika ile nitakula, nikapika ile nitakula, hakupika tunakula. Tunakusanyika bazani petu. Alipata sipata hapo na wenyetu. Wamoja, lakini vitendo kila mtu kuna vyake. Maana hapa hata kwa mtangu mimi mwenyewe nitakuhadithia yangu ya mtaani pangu. Mwingine siwezi kukwambia kwa sababu sikai mtaani mwao. Mtaani mwao sikai mwanangu. Lakini hapa ndipo kaa mwenyewe. Ah, anajua shida zangu mwenyewe nyumbani petu. Lakini maisha ndio kama unavyojua, na kakitako na wanangu ndio hao hapo mwenyewe. Tunacheza tukicheka tukiongea tukifurahi na watoto wangu. Maisha tuliokuwa nayo. Ye wanangu tunasema leo tupike hiki tupike hiki tufanye hiki ndio unyonge tunakuwa nao. Na hivyo ninalima. Nimelima padogo kondeni kwangu huko Kiundu huko. Na kwa kilima lima ninapo pahala. Mpunga huu sasa hivi. Lakini tena hukaa siku tatu sijaenda, leo moja nikapenya nikaenda, roho inanianga mtu mwenye kuzoea shida raha haiwezi. Maana kama utazoea shida wewe, raha haiwezi, asikwambie mtu. Lazima utekeleze shida yako, japo kwenda mpaka anakaa kitako nipumzike, lakini kwenda nitakwenda. Ingine kwa nakwenda zangu. Mimi napendwa. Maana sikuzaa, nimezaa kama sikuzaa. Na hao ndio kwa nao hapa, basi naona kama nimetoa mwenye tumboni mwangu. Na wao wenyewe wenye shida juu yao. Nacho sina mwenyewe nakula mwenyewe na wanangu tandafua hapo nje. Ushauri wa kuwa mimi hawatendi wao mambo kama hayo, sikwambii kwa sababu yako jimbo jingine. Ingekuwa kwa jimbo langu hili, ningekwambia, nitakwambia mara moja. Kwamba naona mwenyewe wanapokwenda wanaporudi, lakini kwa jimbo jingine sikwambii. Maana kwa jimbo jingine siendi kule. Ni zamani ndo kama ninavyokwambia hivyo. Mtoto kama utamtuma dukani mkitema mate hayakauki asijerudi. Leo mtume dukani mtoto. Atakauka mate akija hivi. Si nimekutuma wewe mpaka ulikuwa pale gani kinakotizama. Umpige.
Sasa unahisi tatizo ni nini?
Siwezi kujua rohoni mwa wenyewe. Lakini tunaona kwamba udharau za wazee.
Mnawadharau wazee watoto sasa. Watoto wanadharau wazee, wazee wajitahidi lakini watoto wakati wao umewafika. Huo ni wakati wao tu sasa hivi. Maana zamani wangehasibu hafanya, lakini hilo ni wakati umewafikia na huna vya kuwalaumu. Ukaambia malezi ya zamani yarudi mpaka hayarudi malezi ya zamani.
Hebu tulia.
Ha? Nitakuja halafu mie huko.
Yahe fanya fanya hatu haribu kazi za watu au wale ya.
Ah.
Halo. Ha? Kachara.
Mume wangu, nataka tuzungumze kuhusu familia yetu. Kama unavyoona, tumetumia njia za uzazi wa mpango wa kikwetu, lakini hatujafanikiwa na bado watoto wanakuwa wengi.
Ni kweli mke wangu. Maana hata mimi mwenyewe majukumu yangu nashindwa kuyahimili. Humu ndani muna mambo yanitaka, huko nje kuna riziki nayo yatakatafutwa.
Tunahitaji kufikiria mustakabali wa afya bora kwa ajili yangu na hawa watoto, na hilo halitowezekana ikiwa kila siku mume wangu twazaa. Mimi naona kuna haja ya kwenda kituo cha afya tuwapate ushauri wa daktari kuhusu uzazi wa mpango wa kisasa, au wasemaje?
Haya, karibuni sana. Leo tutazungumzia uzazi wa mpango na njia bora za kupanga familia.
Dokta, siku zote nilikuwa nikijiuliza kuhusu njia bora za uzazi wa mpango, lakini naona tunahitaji mabadiliko.
Hata mimi nilikuwa najiuliza sana kuhusu hizi njia za uzazi wa mpango. Kwetu si zina usalama, hazina madhara. Mtu asije kuja kesho kwa buko usoni.
Njia za uzazi wa mpango ni salama na zimetumika kwa muda mrefu. Kuna vidonge, sindano na hata mbinu za kudumu. Leo tutazungumzia zaidi kuhusu kila njia ili mfanye maamuzi huru na sahihi. Kila mtu anao haki ya kufanya maamuzi bora kwa afya yao na familia zao. Pia uzazi wa mpango ni ngao ya kumsaidia mama kuwa na afya bora na watoto kwa ujumla. Kwa mfano, huyu akipangilia uzazi tayari kwanza atapata muda wa kupumzika, afya bora itapatikana na watoto watakuwa kwa ustadi.
Daktari, sasa sisi tunafurahi. Na twafurahi kwa sababu kuanzia sasa tuna uwezo wa kuipanga familia yetu na kuhakikisha twapata nafasi ya kulea kila mtoto kwa upendo na elimu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar, TAMWA.